Mzee Gwajima, wewe ndio wa kusema maneno haya?
Andikwa ili tuyafuate yaliyo ndani ya Biblia. Stefano alipigwa kwa mawe na sisi tupigwe kwa mawe. We unaongea kitu gani hapo? Stefano alipigwa mawe kwa ujinga wake. Alikuwa na maarifa kama haya na ameandikwa alipigwa kwa mawe ili tusipigwe kwa mawe. Wewe unaniambia nini bwana? Yohana alisulubishwa, Petro alisulubishwa kichwa chini miguu juu. Nani wa kusulubisha hapa? Bartolomeo alichunwa ngozi. Nani chunwa ngozi hapa? Yohana alitumbukizwa kwenye dumu la mafuta yaliyochemka. Umtumbukize Askofu Gwajima.
Haya maneno yanatoka kwenye kinywa chako. Wanaosema Gwajima sio mtu mzuri, kwa sababu nimesikia kwa watu wengi kidogo ambao wanamshakia na kumshtumu kwamba Gwajima sio mtu mzuri sana, sio mtu mzuri sana kwa watu wa Mungu. Ni haya maneno hata kama inakuwa ni ngumu kuyaamini sana, lakini kuna wakati unabidi uwe uyawekea asilimia nyingi kidogo ya kuyaamini kuliko asilimia za kuto kuyaamini, kwa sababu maneno haya aliyoyaongea Gwajima ya kwamba Biblia imeandikwa sio ili tuifuate, ili tufuate yaliyoandikwa mule. Unaanza kuangalia kwamba hayakutakiwa kutoka kwa mtu wa aina hii au mtu wa namna hii ambaye munaweza mkawa mulikuwa mnamuamini kwa asilimia fulani, basi unaona ni maneno ambayo hakutakiwa yatoke kwake, ilitakiwa yatoke kwa mtu mwingine kabisa au watu wa aina nyingine kabisa, kwa sababu mtu wa namna hii anapokuwa anaongea ambaye nyuma yake ana watu wengi, bila shaka anakuwa amepotosha umma wa watu wengi sana, anakuwa amewaharibu watu wengi sana. Sasa kama amesema Biblia kwamba sio kitabu ambacho tunatakiwa tukifuate yale yaliyoandikwa mule, anamaanisha kwamba yeye Biblia anaitumia kupigia hela tu, anamaanisha anaitumia Biblia kuwa tajiri, kujitajirisha, anaitumia Biblia kujiongezea kipato, kujilimbikizia mali katika ulimwengu huu. Sasa anamaanisha nini huyu mtu kama Biblia haitakiwi tuifuate, na anajaribu kusema kwamba wanaokufa au waliokufa kwenye Biblia, waliouawa kwenye Biblia, waliuawa kwa kukosa maarifa. Tafsiri yake manake waliuawa kizembe, waliuawa kwa kukosa akili. Manake Yesu mwenyewe aliuawa kwa kukosa akili, aliuawa kwa kukosa maarifa. Sasa mtu huyu unaanza kuchukua kuunganisha vipande kadha wa kadha vya watu ambao umewahi kusikia wakimshtumu na kwamba sio mtu mzuri.